Assalamu alaikum, usisahau kubonyeza subscribe, kushare video, lakini kucomment kwenye video. Mungu atakubariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum biihsanin ila yaumi dini, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa, kwa mara nyingine tumekuja katika namna ya kukumbushana katika kadhia mbalimbali ambazo zinakabili katika nchi yetu, na leo tunakumbusha kadhia mzito ambayo kwamba imegubika jamii ya Kitanzania juu ya dhulma ya mauaji yanayofanywa kwa watoto wa Kitanzania. Ndugu zangu watazamaji, Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, kadhia hii ni mzito, jambo hili ni gumu ambalo kwamba limeikumba nchi yetu kwa watoto ambao tunataraji kuwa ndio taifa la kesho. Wao leo hawana amani katika matembezi yao, hawana amani katika masomo yao, hawana amani pale wanapotembea katika maeneo mbalimbali ya michezo, hawana amani katika hali ya matembezi yao. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu wa Tanzania kwa ujumla, hii ni kadhia mzito na kila mmoja ajue kwamba taifa letu limeguswa na jambo hili zito.
Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abikosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
Kwa hiyo nimependa niwaeleze ndugu zangu jambo hili kwamba ni dhulma, ni dhulma mzito ambayo inafanywa kwa watoto wetu. Uislamu ni dini yenye huruma na ni dini ya mapenzi. Haiwezi kunyamazia pindi ambapo inapotokea kadhia ya watu fulani kudhulumiwa katika jamii. Na leo likahia watoto wamekuwa wamefikwa katika jambo hili zito la kudhulumiwa. Na dhulma ni kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha katika Qur'ani na katika ahadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi al-Qudusi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimejiharamishia juu ya nafsi yangu kudhulumu. Wajaaltuhu bainakum muharrama, na nikaifanya hiyo dhulma kuwa ni haramu baina yenu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Kwa hiyo ikiwa leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha dhulma, lakini cha kushangaza wanatokea baadhi miongoni mwetu wanaamua kwa maksudi kudhulumu nafsi za watoto wetu kwa kuwapoteza, kwa kuwaua, mazingira ambayo ni mazito kweli kweli. Kila ambaye akili yake iko salama na anatafakari na anachukua mazingatio, basi alichukulie tukio hili, aichukue kadhia hii kwa mazingatio makubwa sana, na achukue tahadhari na achukue hatua za kuhakikisha kwamba yeye anakuwa ni mchango wa kuweza kutokomeza na kuweza kutokomeza kadhia hii, lakini pia kuweza kudhibiti jambo hili. Lakini hasa hasa tutoe nasaha hizi kwa vyombo ambavyo vinavyohusika, ngazi zinazohusika, ambazo kuchukua hatua zaidi ya kuweza kuyaondosha mabaya haya, kuondoa munkari huu. Sisi kama Waislamu tunachukua nafasi hii kusema kwa Mdomo mpana kabisa kwamba hili ni jambo baya na tunalikataza kwa wale wanaohusika na jambo hili, basi waache mara moja. Kwani jambo hili misingi yake mikubwa ni watu kutafuta kujinufaisha kimaslahi ya dunia. Sasa ikiwa wewe uko tayari mtoto wa mwenzako apate madhara, mwenzako aondokewe na mtoto wake, lakini wewe ukanufaike katika mazingira yako ya kidunia yako, ikiwa ni kwa ajili ya kutaka cheo, ikiwa ni kwa ajili ya kutaka mali, haya yote ni haramu kabisa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhadharisha sisi juu ya matukio kama haya, kukaa nayo mbali na kutokushiriki, kwani ni matukio mabaya. Wenzetu waliopita kabla yetu waliweza kuangamizwa kutokana na matukio haya ambayo yanayoendelea hivi sasa. Sasa sisi tunakaa mahala ambapo tayari waliopita yamewakumba mambo mazito kwa sababu ya kufanya vitendo vya namna hiyo. Iweje leo wapatikane watu miongoni mwetu waje na matukio kama hayo? Bila shaka hawatutakii mema, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa haivumilii dhulma na yuko tayari kuitikia maombi ya wale wanaodhulumiwa. Tujalie miongoni mwa hao wanaochinjwa watoto au wanaopotezwa. Miongoni mwao kuna mashehe humo, miongoni mwao kuna mapadri, miongoni mwao kuna viongozi mbalimbali wa baadaye ambao leo wanapotea. Miongoni mwao kuna mawalii wa Mwenyezi Mungu ambao leo wanapotezwa. Unadhani Mwenyezi Mungu atatuacha? Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha, ni lazima atatupa mitihani kupitia matukio kama haya ambayo leo yanaendelea. Sasa niwakumbushe wote ambao wanaonisikia na kunitazama wakati huu kwamba tukemee na tuchukue hatua katika kutokomeza matukio haya mabaya yaliyoikumba jamii yetu. Katika hadithi iliyopokelewa na Jabir radhiyallahu anhu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, ittaqu dhulma, iogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulmatu yawma alqiyama, hakika dhulma ni giza la siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama watu wote waliodhulumu watakuwa katika giza mzito, wataishi katika giza mzito siku ya Kiyama. Mtume pia akatuambia, watakushuha, ogopeni ubakhiri, fa inna shuha, hakika ubakhiri, ahlaka alladhina min qablikum, ndio ulioangamiza wale wa kabla yenu. Hamalahum, waliubeba ubakhiri, waliukumbatia ubakhiri, ala ansafaku dimaahum, ukawapelekea wao kumwaga damu zao, wastahallu maharimahum, na wakafanya yale waliokatazwa. Hali hii ndiyo inayotokea katika nchi yetu. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameharamisha kuua nafsi, la taktulu nafsu wala taktulu nafsu allati harama Allahu illa bilhaq, usiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameiharamisha isipokuwa kwa haki. Leo apatikane mtu anakuja kumuua mtoto mdogo ambaye hana dhambi, hana kosa, kisa anataka utajiri, kisa anataka vyeo, kisa anataka apate mapambo ya dunia. Dunia kama hii Mungu ameilani. Dunia kama hii haina kheri na wewe, hata kama utamilikishwa dunia mzima, lakini kama umepata kwa mtindo huu wa kupoteza nafsi za watu ambao hawana hatia, ya kupoteza nafsi za watoto, basi dunia hii kwako ni laana tupu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya shuha, ndugu zangu katika imani? Ashuhu, neno hili lina maana albukhlu ma'al hirs ala talabi almali min ghairi wajhihi almaadhuna fihi. Ashuhu ni ubakhiri uliokithiri, uliopindukia, pamoja na kupupia katika kutafuta mali au kupata mali kwa njia ambazo zisizohalalishwa, zisizoruhusiwa. Sasa mtu ambaye anaua nafsi ya mtu, anakata viungo vya mtu ili apate mali, huyo anapita njia ambayo siyo sahihi, njia ambayo haijaruhusiwa. Kwa ndugu yangu Mtanzania ambaye wewe inawezekana ni kijana au ni mtu mzima, Unahusika na jambo hili, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ogopa dua ya aliyedhulumiwa. Kumbuka, ikiwa wewe unafanya tukio hilo kwa ajili ya kutaka kujinufaisha, basi ujue kwamba kama tudinu tudanu, na wewe unaweza ukafanyiwa tukio hilo, au unaweza kizazi chako kikafanyiwa matukio kama hayo. Malipo ni hapa hapa duniani kwanza. Yule anayefanya baya kwa wenzie atarajie kwamba na yeye atakutwa na baya mfano wa hilo. Ubaya huwa unatafuta, na ubaya kama unatafuta, na wewe ujue utakufikia tu. Leo unapoteza nafsi za watu ambao hawana madhambi, hawana makosa. Ubinadamu umetoka katika sura hiyo. Hiyo ni sura ya unyama au zaidi ya unyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, tumeiumbia jahannam kwa majini wengi na watu wengi. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wana nyoyo, lakini nyoyo zao hawataki kuzielekeza katika ufahamu. Walahum ayunun la yubsiruna biha, macho wanao lakini hawaioni haki. Walahum adhanu la yasmauna biha, masikio wanayo lakini hawataki kusikia haki. Kwa nini hawataki kusikia haki? Unaambiwa kwamba kuua ni haramu, usitafute mali kwa njia za kupoteza viungo vya watu, kwa njia za kuua watu, hutaki. Basi macho unayo, masikio unayo, lakini hutaki kusikia. Ulaika kal an'am, Allah akasema hao ni kama wanyama, lakini akawatoa katika daraja ya unyama, akasema bal hum adallu, bali hao wamepotea zaidi kuliko wanyama, kwa sababu hata wanyama katika namna Mungu alivyowaumba kuna vitendo hawafanyi kwa sababu wanajua si katika levo yetu, si katika vitu vinavyohusika na sisi, si katika mambo yetu. Lakini leo mwanadamu ambaye amepewa akili, ambaye ana maarifa, anafanya vitu zaidi ya mnyama. Ulaika humul ghafilun, hao wameghafilika. Tunawakumbusha ya kwamba matukio haya tuepukane nayo, wale wanaoyafanya waache mara moja. Na nitoe nasha kwa viongozi wetu, wajitahidi kadiri wawezavyo, kadiri kuchukua hatua stahiki, na Waislamu tujitahidi kusimama katika kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuomba dua ili matukio haya yaweze kuondoka, ili hawa watu ambao wanaondoa nafsi za watoto zetu Allah Subhanahu wa Ta'ala awashughulikie mara moja, na hofu ambayo imetanda, sitofahamu ambayo leo imegubika taifa letu, basi iweze kupotea na watoto wetu wapate amani katika njia mbalimbali za kwenda katika kutafuta elimu zao, katika kutafuta maarifa mbalimbali yatakayokuja kuwasaidia katika siku za baadaye. Ninaamini kwa ushirikiano wa pamoja baina yetu viongozi pamoja na wananchi, mashekhe, kuweza kunyanyua mikono kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ninaamini ukatili huu, dhulma hii, Mwenyezi Mungu ataifutilia mbali na ataiondosha, na watoto wetu watakuwa salama. Kwa ajili ya dua na maombi, tunashiriki haya kufanya dua kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuondolea mazito haya. Basi tuwasiliane pia kwa ajili ya kushirikiana katika dua na maombi kwa namba za simu 0654119410. Tutaweza kushirikiana popote ulipo kufanya dua kwa ajili ya kuhifadhi familia zetu. Mwenyezi Mungu atupe ulinzi, atupe hifadhi, atupe kinga sisi pamoja na familia zetu kutokana na matukio mazito kama haya ambayo leo yanaendelea katika taifa letu, na kumwomba Mwenyezi Mungu awaangamize hao ambao wanaofanya shari hii kwa watoto zetu. Baada ya kuyasema haya, ninaamini Mwenyezi Mungu anasikia kilio chetu na anaona Mwenyezi Mungu dhulma tunayofanyiwa, atatunusuru tu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum, usisahau kubonyeza subscribe, kushare video, lakini kucomment kwenye video. Mungu atakubariki.